Asifiwe sana. Unajua mambo ya kiroho, nilikuwa nazungumza na ndugu mwingine nikamwambia watu saa hii hawaelewi, yani wameenda mpaka wamechanganyikiwa, hawajui Mungu ni yupi na sayansi ni ipi.
Changanyikiwa.
Unanielewa? Sasa kama huelewi, utafuata hiyo sayansi kwamba hapo ndio kuna Mungu na kumbe Mungu hayuko.
Hayupo.
Sayansi haiwezi kufanya muujiza, itafanya muujiza feki. Unanipata? Waganga wanatumia nini? Sayansi. Maana wengi ana myango kwa nyumba, watakuombea na Mungu lakini hawako kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Yale madhabahu za babu zetu waliomba na Mungu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Si Mungu aliumba mbingu na nchi, na pengine wanataka kuombea kwa mfumo yao, wakasema Mungu wa humu mfumo, na hakuna Mungu anaweza akaenda akaomba na pombe. Halo? Utakuta watu wamependa, wameenda pale, wameinama, wamepiga nini kabisa chini, ama wamenyoroshwa mikono ili wanaomba huyo Mungu. Na ukitoka pale, kwa sababu hujaelewa, umewekwa katika system ya miungu. Na ndiposa unaona boma nyingi ziliwekwa katika system ya miungu. Na hata kama utaenda kanisani ukose mafundisho, haleluya, ukose mafundisho, utabaki tena pale pale kwa miungu. Na hiyo ndio kitu huwa nataka kufundisha watu waelewe. Utabaki katika system ya miungu, utakuwa ndani ya kanisa, utasema kwamba wewe ni mtu wa kanisa, lakini utabaki katika system ya miungu. Ikifika kama ile miungu za kwenu zilikuwa zimewekewa ahadi katika ile ukoo, watu wakufe na miaka 30, itakuwa ikikuchukua na wewe uko kanisani. Haleluya.
Amen.
Siku moja nilikuwa nafundisha hapa, kawaambia unaposikia nafundisha mambo ya madhabahu kwa uchungu, na nilipopewa hiyo huduma na Mungu nikasema nitaifanya, hata kama kukuwe na nini, lazima niifanye, hata kama ni kali, hata kama ninapigwa mawe, lakini niifanye.
Nifanye.
Kwetu kulikuwa na system ile, naambiaga nini mambo ya system. Unaona hizi ng'ombe za Get Together mnazipenda sana, maana rasinge nyama ndamasunya, lakini ile wacha niwaeleze siri mweze mkielewa, ile ng'ombe inauliwa pengine akwagilwa o, lakini hutajua. Nanipata kwa ndadi wangu, hutajua tamanda sherehe si umeenda sherehe bwana. Sasa wewe utaenda na bibi yako, utaenda na watoto wako, utaenda na mashemeji zako, utawaita, si sherehe. Lakini pale kwa wale wazee, kamati yao, maana kuna secretary na treasurer na chairman, wale ile kamati, kabla ya ile ng'ombe kuuliwa, wanauaga mbuzi kwanza, waiangalie ramani. Huyu jamaa alioa juzi, alioa huko Sagala. Huyu mwana msichana kwao kuna nini? Hai, kwao kuna peko na ngoshi lele, wako na sijui na nini na nini. Na je, alikuja naye kwa kijana yetu? Haya, alikuja na kijana, alikuja kijana yetu. Sasa huyu kijana inaonekana ameturuka. Tutamwingiza wa system mwezi wa 4 ndio wanaenda. Bwana asifiwe sana.